Yule ambaye ananiangalia angalia niweze kuwa na afya kama nilionayo. Basi sababu ndiye Mungu wangu, ukiwa nimefanya namna hiyo, basi aliye ambaye ananiangalia yuko wapi? Mama, kuja sema jambo kwa wananchi. Huyo ni Mama Ngina.
Hamjambo wananchi. Asanteni.
Makamu wa rais ambaye aliye nyuma yangu yuko hapa, naye ni Bwana Moi. Bwana Moi, sema jambo kwa watoto.
Hamjambo wananchi.
Welcome to this press conference. This is my wife, Lucy, and I want to state something that I've wanted you to hold dear and permanently in your heart. I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who is here, and I do not have any other. And anybody who knows me and knows my family and knows how I live, they know I have only one wife. So ladies and gentlemen, ask any question you want to ask me. I'm happy to reply to them.
Ask now or never. From here you go write more lines. I'll be with you. Now is the president.
Thank you, Santi.
So therefore, today I'm here really in just a supportive role. We are here, Margaret, to give you our commitment and our support, to appeal to everybody to support this particular initiative as a great initiative that has already seen and recorded great successes. And also to take this opportunity, which is not normal, but to introduce to you a lady I have known for most of my life. I met her for the first time swimming with my father, and my father told me, "This one looks good." And lo and behold, some 20 years later, it came to pass. A lady I've known most of my life, who has been my friend, my companion, steadfast supporter, a lady who is humble, quiet, but as I and my children can attest, also firm and when required, very kali. So I have to be very, very, very careful. So ladies and gentlemen, I introduce to you Margaret Kenyatta, our patron for Beyond Zero. Karibu Margaret.
Najua mimi nimekusikiza umeongea, umejaribu kuintroduce your dear wife, lakini mi naona kidogo, mi naona bado ukale iko mingi, kwa sababu wewe umesema huyu ni mama. Sasa hatujui ni mama mzazi alafu so, na unajua shida ya watu ya kona hii, sisi wote hatutaki kusema sana, unataka kuwa hapo hapo muungwana huyu mara saa zingine, Lakini sasa Bishop, imefika wakati ungesema this is my dear wife. Ama namna gani? Nasema this is my dear wife. Hata ukisema sweetheart hakuna shida. Sasa unajua sasa hii modesty ya Wakale hii upunguze kidogo. Atasikia mzuri. Kwanza hiyo ulikuwa unasema ati akifika nyumbani lazima umintroduce ndio asikuletee tabu nyumbani. Kama ungesema this is my sweetheart, mambo ingekuwa mzuri hata zaidi. Kawaida Mama Rachel huwanga ananisaidia kufanya kazi zingine, lakini leo amenisaidia pia kuja kanisani. Maybe nitamuuliza aje hapa aseme jambo tu.
Asante sana naibu wa rais. Ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Vicar General na viongozi wote wa kanisa pamoja na viongozi wetu wa kitaifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi mzuri ambaye ameweza kutuwezesha tufike hapa ACK Mtwapa. Mimi mahali nilisomea shuleni miaka 6, form 1 mpaka form 6 nilisomea katika shule la ACK. Kwa hivyo mheshimiwa, hauko peke yako, hata mimi naweza kujivunia kusema mimi ni mwana ACK. Kwa hivyo sitazidi kwa sababu mume wangu ameongea. Katika mila yetu ya Kikalenjin, mume wako akishaongea hauongei maneno mengi. Nasema tu asante kwa kuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru na tunadhamini sana maombi yenu. Asante General Vicar kwa hilo somo katika kitabu cha Zaburi 51 ambalo linatufundisha mambo ya msamaha ama repentance. Daudi aliomba msamaha kwa ajili ya mambo mengi ambayo alikuwa amefanya katika maisha yake akiwa mfalme. Na hata sisi tunapotembea katika hii dunia tuko na mambo mengi ambayo tunamkosea Mungu, tuzidi kuomba msamaha. Mungu awabariki na muwe na mwaka ya 2021, mwaka wa fanaka. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nimekuja na mke wangu, asimame tu awapungie mkono, anaitwa Mama Rachel Ruto. Zamani alikuwa girlfriend yangu, lakini siku hizi tunasukuma hii maneno pamoja na yeye na ananisaidia sana. Unajua mimi niko na bahati vile Tunai ako na bahati. Unajua Tunai mara alifaulu sana kwa sababu ya maombi ya huyu mama. Sasa na mimi nimebarikiwa mara mbili. Mama yangu ananiombea na sasa mke wangu ndio muombezi zaidi. So mambo hiyo ndio unaona inatembea mzuri. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.